Zelamula. Kabla kuanza taarifa yetu ya habari, nikukumbushe tu mtazamaji kwamba endelea kuingia kwenye ukurasa wetu wa Facebook na Twitter Channel 10 kutoa maoni yako kuhusu mada iliyopo Channel 10 mtandaoni kwa siku ya leo inayohoji mambo gani yafanyike katika jamii ili kubadili fikra za baadhi ya vijana wa Kitanzania hatimaye waweze kutoa mchango unaotarajiwa katika ujenzi wa taifa kwa kujiepusha kutumia dawa za kulevya. Tunaanza na habari za kitaifa. Rais Dr. John Pombe Magufuli amewaapisha wakuu wa mkoa watatu na kuzungumza na wakuu wa wilaya wateule huku akiwataka kutawala kwa kutumia busara na hekima kwa kufuata misingi ya sheria bila ubaguzi wa dini, kabila wala itikadi za kisiasa. Tupate taarifa kamili.
Dr. Magufuli amesema hayo muda mfupi mara baada ya kuwaapisha wakuu wa mkoa watatu, ambapo amebainisha kwamba wakuu wa wilaya hao walioteuliwa baada ya kufuatiliwa kwa kina na kuridhishwa kwa mwenendo na maadili yao.
Tunataka Tanzania mpya. Tunataka tutoe kero za wananchi. Nchi yetu ni tajiri, tukasimamie hii rasilimali ya Watanzania katika kuleta maendeleo ya Watanzania na hasa maskini Watanzania wenye maisha ya chini.
Someni alama za nyakati, kunatakiwa nini? Wanasema yaliyopita sio ndwele, tufanyeje? Tugange yanayokuja. Kwa yale tuliyoyazoea huko nyuma, naomba someni sasa hivi kinatakiwa kitu gani. Kafanyeni kazi, sisi tumewaamini.
Kwa hiyo mnahitajika kutumia busara, hekima, lakini uwezo wenu wa uongozi wa kuunganisha jamii ile yenye kundi lenye uelewa tofauti. Wako wa uelewa wa juu, wako wenye uelewa wa kati, wako wenye uelewa wa chini, lakini wote hao wanakutarajia wewe.
Baada ya kuapishwa wakuu wa mkoa, kulifuatiwa kiapo cha maadili ambapo wakuu wa mkoa watatu na wakuu wa wilaya wateule waliapa chini ya usimamizi wa kamishna wa tume ya maadili Jaji Salome Kaganda.
Unajua kwamba ukiwa mwadilifu hutakuwa mla rushwa, na uadilifu ni preventive measure. Ukiwa mwadilifu utakuwa unajiepusha na madhambi mengi sana ambayo yanaendana kwa ujumla wake, ukiyafanya unaonekana kwamba sio mwadilifu.
Je, wakuu wa wilaya wateule hao wameambia nini wananchi kwenye maeneo wanakokwenda kuwatumikia?
Ninajipanga kwa kweli kukutana nao na kushirikiana nao na kufanya nao kazi, kuchapa kazi kwa bidii na maarifa.
Kuambia wananchi wa Simiyu waniunge mkono, tufanye kazi kwa ushirikiano ili kuleta mabadiliko. Mabadiliko tutaileta sisi wenyewe, hata tuletea mtu mwingine.
Tusifanye kazi kwa mazoea, twende tukafanye kazi kweli kweli, tuwatumikie wananchi na kukidhi mahitaji ya wananchi.
Katika hali isiyo ya kawaida, kamishna wa tume ya maadili Jaji Salome Kaganda alisimama na kutangaza kuwa aliyeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Serengeti Emilieli Mtekamilenga jina lake lilikuja kimakosa na badala yake nafasi hiyo ni ya Nurdin Babu, hali iliyomlazimu Jaji Kaganda kumuomba Bwana Mtekamilenga atoke nje ya ukumbi ili kiapo kiendelee.
Pole sana, lakini huwa yanatokea.
Zoezi la kula kiapo kwa wakuu wa mkoa watatu pamoja na kula kiapo cha maadili kwa wakuu wa wilaya tayari limekamilika katika Ikulu ya jiji la Dar es Salaam, ambapo pia Rais John Pombe Magufuli amewaasa kwenda kutenda kazi zao kwa maadili na kuwatumikia wananchi kwa ukamilifu. Nikiripoti kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Roberts wa Channel 10.